Karibu katika chaneli ya Mfumbuzi Media. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante. Chama maarufu duniani cha Freemason kimeendelea kuitawala dunia, kimeendelea kuishikilia dunia miongo na miongo. Siri nzito ambazo zimeendelea kuwa fumbo kwa watu pale wanapojiunga katika chama hichi basi hupewa masharti makubwa. Na hapa nimekuletea siri nzito ambayo imeweza kujificha katika chama hichi kikubwa duniani cha Freemason. Watu wengi ambao wanajiunga katika chama hichi mwanzoni hupewa masharti marahisi na kujiona kwamba wao wameweza kufanikiwa, ila sivyo ndivyo ilivyo katika chama hichi cha Freemason. Pale unapojiunga katika hichi chama mwanzoni wanakupa masharti marahisi ili kuweza kufanikia mafanikio, kuweza kupata mengi pamoja na kile ambacho ulichokitarajia kuweza kukipata katika chama hichi kama fedha, umaarufu, ndivyo vinaanza kukufata nyuma kutokana na yale masharti ambayo waliweza kukupa masharti mepesi. Lakini kadri ya siku zinapozidi kwenda masharti huanza kuongezeka. Ndivyo tunavyoona kwa wasanii wetu maarufu hapa Tanzania. Msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya Bongo Flava si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Ishara ambazo anazionyesha kuonyesha kwamba yeye tayari ni mwanachama wa chama cha Freemason ambacho kinaitawala dunia kwa sasa, na watu maarufu ambao wameendelea kukitumikia hichi chama cha Freemason. Katika moja za ishara ambazo huwa wasanii wanazifanya, hasa ishara za vidole pale wanapokutana na mashabiki zao katika show pamoja katika conservation mbalimbali, wasanii hao huwa wanaonyesha ishara za vidole kuonyesha kwamba wanaabudu hichi chama cha Freemason. Tukiangalia katika msanii wetu ambaye ni superstar hapa Bongo pamoja na Afrika nzima, Diamond Platnumz, vishara ambazo anazionyesha ni ishara za vidole pamoja na pete za thamani ambazo anakuwa anavaa. Ukiziangalia vizuri kwa ukaribu zaidi, pete zake zina nembo ya chama cha Freemason. Hii ni siri ambayo iko karne na karne kwa mtu yoyote ambaye anajiunga katika chama cha Freemason, basi hupewa nembo mbalimbali na ishara mbalimbali kwa ajili ya kuweza kukitukuza chama hicho cha Freemason. Na hakuna zaidi kingine ambacho kipo zaidi ya kuweza kutoa kafara, na kafara zao huwa zinaanza mwanzoni zikiwa ni ndogo ndogo, na kadri ya siku zinapozidi kwenda kafara zinakuwa ni kubwa sana na za kutisha. Mwaka 1972 huko katika mji wa California nchini Marekani, ndiko ambako makao makuu yanapatikana huko ya chama hichi cha Freemason, na wasanii wakubwa wakubwa ambao ni marapa huko Marekani nao wamejiunga katika hichi chama cha Freemason, na siku hizi imekuwa ni kama kawaida watu mbalimbali, watu maarufu hasa wasanii pamoja na viongozi mbalimbali kuweza kujiunga katika hichi chama cha Freemason, kuweza kutumikiwa na kupewa mali pamoja na umaarufu ambao unamfanya mtu kuweza kujulikana zaidi kuliko vile angeweza kupambana yeye mwenyewe. Huku Tanzania wasanii ni wengi mno ambao tayari wameshajiunga katika chama cha Freemason na ni kwa siri sana na nitakuletea hapa orodha ya wasanii ambao tayari wapo katika hichi chama kikubwa duniani cha Freemason hapa Tanzania. Bwana, asante sana. Mimi ni Mfumbuzi Media. Hakikisha tu unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali ambazo tunazileta kila siku hapa hapa katika channel namba moja kabisa ya Mfumbuzi Media, kukuletea yale yaliyojificha nyuma ya pazia hapa Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni mimi tu Mfumbuzi Media, niko hapa kila siku. Asante sana.